Wazungu umemwacha pale, wao wamebaki na
Ehe, wakaniambia kuwa niachie mimi niondoke. Kweli baada ya kuniachia pale mimi niondoke, wakawaambia wale warudi nyuma. Alivyorudi nyuma, Zuu alichokifanya baada walitoka mpaka nje ya geti wakiwa bado amemshikilia Zuu. Baada ya kumwachia Zuu, Zuu ndo akatumia ule muda wa kufunga lile geti, akalifunga haraka haraka ili mradi wale wapate muda wa kukimbia. Tena akalifunga na akakimbia pale. Kwa hiyo hata kina Makame nao akapata muda wa kuondoka. Mimi nikawa nimeondoka mpaka kina Makame, nikajikuta sasa niko free kabisa. Baada ya pale Zuu akazuga na kuwaambia kuwa naombeni ulinzi niweze kuondoka nyumbani, naogopa hata kulala hapa peke yangu nisije nikavamiwa. Kweli mlinzi mmoja alitoka akaanza kumsindikiza mpaka Zuu alipokaribia kufika nyumbani. Zuu aliporudi nyumbani ni yake yote akutane na mimi. Akazuga kama anaingia nyumbani kwao. Baada ya kufika nyumbani kwao akaanza kunitafuta. Kweli alikuja mpaka kina Makame, nilipokutana naye nikakumbatiana naye vizuri kabisa, tukaanza kuongea huku akiwa analia. Nikamshukuru sana, nikamwambia nashukuru sana Zuu kwa kunisaidia, maana nilikuwa kwenye kifungo kizito.
Ambacho hujui hatima
Hatima yake ilikuwa ni nini, lakini cha ajabu Mwenyezi Mungu kasaidia na nimetoka salama kabisa. Ni kitu cha ajabu sana, nimeshangaa, ni mimi nimeshindwa kila plani, lakini nimekuja kufanywa plani ndogo sana na nimetoka kiurahisi. Kweli katika maisha hakuna jambo dogo. Tulikuwa tukilia sana pale, tumeongea, lakini nikamwambia Zuu mimi sitokaa tena, nahitaji kuondoka. Zuu akasema uwezo ukaniacha peke yangu. Ukiniacha peke yangu na mimi nitapata shida, nitateseka, na yule mimi atanifanya kitu kibaya. Nikamwambia Zuu, wewe ni mke wake na hawezi kufanya kitu chochote, lakini mimi ni mpita njia tu. Cha kufanya wewe baki tuone vuguvugu linakuwaje, ili mradi umtulize pressure ya kuto kunitafuta mimi. Najua akirudi atanitafuta. So mambo akiwa sawa tutakuwa pamoja. Kweli Zuu akatoa pesa pale, nakumbuka alinipa kama 300,000 hivi. Baada ya kunipa 300,000 akaniambia, bwana wewe safiri, nenda nyumbani, Mwenyezi Mungu akusaidia kutangulia kwenye kila kitu, kisha kaa sawa. Kama unaweza ukapata uwezo, bado nakupenda sana, nakuhitaji. Tukaromansika pale. Baada ya hapo hata kulala kwa Makame nikapaona pagumu, kwa sababu zinaweza zikaletwa taarifa za serikali. Mimi ilikuwa ni majira ya saa 4 sasa nikaondoka zangu. Nakumbuka nilienda kulala kwenye sehemu ambapo anapokaa maboti kule bandarini. Nikawa nimetafuta eneo hivi sehemu nikalala, ili mradi asubuhi niondoke zangu. Kweli sikutaka kufanya safari usiku kwa sababu unaweza kukutana naye alafu ikawa ni shida, mtu wenyewe kama mkizuka. Wale walinzi wakatoa taarifa kwamba bosi alikuja mke wako hapa. Baada ya kuja mke wako akatupa lawama sana kwamba kwa nini tunaendelea sisi kukupigia simu. Sisi tukamwambia tujaendelea kukupigia simu, lakini cha ajabu kitendo anatoka alivamiwa na watu ambao wasiojulikana. Baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana, sisi tukataka ku take cover kwa ajili ya kuweka jambo sawa, kumuokoa mkeo, lakini cha ajabu wale vibaka wakawa wanamtaka Sudi. Yaani wakawa wanamtaka mtu, wakawa wanasema tuwape mtu wao, watupe bosi wetu. Sasa sisi bosi, kwa heshima yako, na tulishindwa kupiga simu pale kutoa maamuzi, lakini sasa tayari jamaa wameshamchukua ameondoka naye. Bosi alilalamika sana, akatoa maneno machafu, akatoa kauli chafu akiwa anafoka. Akamwambia wapuuzi nyinyi, hebu mtafuteni, kwa nini mnamwacha mtu anaondoka hapo? Si nini mwapa kazi gani sasa, mna faida gani? Maneno kibao yalimtoka, na akasema kwamba naanza safari nakuja huko huko kesho. Kweli bahati nzuri kulipambazuka, nikapata Panda zangu pale boti nikaondoka Dar es Salaam nikiwa na furaha sana kwamba naenda tena kuanza maisha upya, naenda kuwa uhuru na sehemu zangu ambazo hata kama wakinifuata hawezi wakanifuata.
Unaanza kuwa huru.
Sikujali aibu kwa sababu nilitoka Dar nikiwa tajiri, lakini cha ajabu tena nimerudi tena kwenye hali yangu sasa. Trip hii naenda kuanza upya kabisa, maskini. Na mfukoni nilikuwa kama na 200,000 hivi na 50,000 kwa sababu ya safari na vitu vingine. Nikawa sasa nimefika Dar es Salaam. Sikutaka kwenda sehemu ambazo nilizokuwa nafanya kazi. Sehemu ya kwanza nitaka nikutane kwanza, kisema ninapokaa pale nilikuwa na biashara yangu, lakini sasa itanibidi nirudi kule ambapo nilipotoka kule Buguruni, ambapo nilipokuwa naanza na daladala nini. Lakini sasa nikasema hii kazi itakuja kunikosti sana, itanibidi nisafiri niondoke sehemu yoyote. Nikifikiria kuondoka sehemu, nikaona naweza nikakaa sehemu yoyote afu nikawa Mission Town, niingie tu town jiji kwa sababu nilijua, nianze maisha yangu mapya. Kweli siku hiyo nakumbuka nilienda kwa shikaji sasa, nikasema siwezi kufanya vitu vyangu bila kuwa na simu. Siku moja sasa nakumbuka nilielekea Kariakoo kwa ajili ya kutafuta simu, maana simu yangu nilokuwa nayo ilikuwa ni mbovu mbovu kidogo. Sasa nikasema siwezi kutengeneza simu, bora ninunue simu. Kweli sasa sikutaka kununua simu kufika dukani ninunue simu kwa sababu pesa yenyewe ilikuwa dusko. Ngoja nipite mitaani niweze kutafuta simu. Nakumbuka nilienda mtaa mmoja ulikuwa unaitwa, ilikuwa Kariakoo China Plaza kipindi hicho. Nilikutana na jamaa mmoja huyo, lakini jamaa yenyewe ni muuni muuni hivi, na mimi nikakaza. Nikamwambia bwana, naweza nikapata simu. Simu ya akaniambia simu zipo, hamna shida, utapata vipi, nipe hela. Nikamwambia poa, hamna noma. Una bei gani hapo? Nikamwambia mimi na jiwe hili hapa, ili nataka simu. Kweli jamaa aliniambia nisubiri hapo nakuja sasa hivi. Nikamwambia lete basi pesa kwanza ndio ukachukue. Hapo akanipa pesa fresh, nikawa namsubiri sasa. Kweli kwenda kule alirudi na simu nzuri kabisa, akanionyesha kweli na nimethibitisha simu hii hapa. Simu iko bomba, simu iko fresh. Kweli akaniambia ngoja nikuchukulie boksi lake hapa, akachukua boksi kweli, nikatoa hela mfukoni nikampa ile hela, nikachukua ile boksi, nikajua simu ipo mule kwenye boksi bila shida. Nikawa naondoka zangu, nikawa na fly, kwa nimepata simu kwa bei chee sana.
Tena simu mpya.
Simu mpya kabisa imekuja na box, smartphone.
Smartphone.
Kufika mbele nikasema ngoja basi niwashe, niweke hata laini kidogo. Kufungua hivi naona da, nikakutana na bonge la pande la sabuni. Nikasema mimi nitakuwa na, kwani mimi nimehitaji kwenda kufua nguo? Nikajikuta pale kichwa kishaanza kuniuma sasa. Na ule jamaa ukiangalia simjui. Yaani nikajikuta nimepoteza laki kwa dakika kidogo sana. Nikajifikiria nikaona kumbe kazi kama hizi nazo zina sasa, kama mimi nimeshaingizwa mjini hivi inakuwaje hapa? Ikanibidi nirudi pale pale maeneo ya China Plaza na mimi nizuge. Kumbe watu wanakaribishwa hivi Dar es Salaam. Kaona poa, hamna shida, kumbe ni kazi pia. Basi nikakaa eneo lile, sio kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, ni kwa ajili ya timing yule jamaa nipe pesa yangu. Lakini cha ajabu nikamkosa. Kipindi hicho Kariakoo kulikuwa na, nafikiri mpaka sasa hivi kuna watu walikuwa nalala sana nje, kwa vile nilikuwa na jina ndio, lakini sasa ndo tayari ashakukuta sasa, kanibidi na mimi niwe nalala pale nje. Lakini kulala kwangu nikawa najificha sana, na vile watu wanavyoniona nikawa nachukua barakoa navaa, nikanunua kofia yangu inaitwa Mzula, nikawa navaa ili mradi watu wasiweze kunijua kwa haraka. Nikawa sina hili wala lile. Akaja yule mtu ambaye aloniibia zile, aloniibia ile, alonipiga ile simu, Ananiambia wewe mbona unalala sehemu yangu sini na nini? Kumwangalia usoni nikamgundua ndo ule mtu. Nikamwambia kumbe wewe ndio ulinichukulia pesa yangu. Nikajifanya nataka kuhamaki. Lakini walikuwa ni wengi sana pale. So mwenzangu alikuwa na nguvu sana, akaniambia wewe si nini na nini wewe. Ikanibidi tu mwenyewe ninywee, isije nikaanzisha jazba nikagombana na watu. Kwa hiyo jamaa akaniambia, akajifanya sio yeye, lakini mwisho wa siku tukakaa, akamwambia bwana, ndugu yangu mimi sina kazi. Hii kazi mwenyewe nimeona inafaa sana. Kajikuta ni chochote kinachokuja mbele yangu mimi nataka nifanye. Mimi mwenyewe nahitaji nifundishe hizi issue ambazo unazozifanya. Akaniambia hapa ni Mission Town mzee. Hapa haijalishi umesoma hujasoma, hapa pesa unapata. Nikamwambia basi sawa, mimi nahitaji nijue hilo swala. Kama nikijua na imani nitajikwamua kidogo kwenye maisha yangu.
Ikabidi uwe mpole.
Ikanibidi niwe mpole sasa, mradi niingie mafunzo. Akanielekeza pale jinsi ya kuchukua sabuni na kuitengeneza, kuifanya kuwa inaingia katika boksi, unachukua simu unafuatilizia kopi ile tap. Kweli nikawa nimeshaanza na mimi maisha hayo. Akanifundisha tena ile mchezo wa karata tatu ile, una otea hapa, otea hapa, otea hapa, vile vikopo unafunika. Nikaanza sasa kuwa muuni sasa na mimi sasa. Bila Mission Town, mtoto wa Kariakoo, mradi nipambane mambo yawe sawa. Ikawa mtoto wa Kariakoo ambaye anakuwa bize, ganji, si nini nini nini, zote itanibidi nifanye mradi maisha yaende vizuri. Nikawa nakutana na watu wengine wakubwa, matajiri wa kipindi cha nyuma, wengine marafiki walikuwa kawaida wananishangaa, lakini utafanyaje, ndo maisha. Siku moja alikuja mtoto wa kike mmoja, alikuwa anapita tu, lakini nikamwambia, dada samani, unahitaji simu? Baada ya mafunzo sasa. Akaniambia ndio nahitaji simu, lakini naelekea dukani. Nikamwambia sasa sikiliza, huku kuna duka zuri kabisa linafanya kazi nzuri, unapata pesa vizuri, unapata simu nzuri ya maana. Kuna iPhone, kuna Samsung, kuna Tecno, yani nikamtajia aina nyingi sana, Redmi, nikamtajia aina nyingi sana za simu. Akaniambia nahitaji simu kweli. Baada ya kumwona namtajia majina mengi, nikaanza kumtajia na zile nini, kwa sababu tayari nishapitia mafunzo. Akaniona sasa kuna sehemu ambayo tunakuwa tunawapeleka duka la simu hilo hapo unaliona, lakini Kariakoo jinsi palivyo, unaweza ukafika mpaka dukani, ukaingia dukani, lakini ukatokea mlango sehemu nyingine ukaondoka. Kweli nikafika mpaka pale katika fremu, nikamwambia sasa dadangu hapa nisubiri, ngoja mimi niingie niongee naye kupunguzia. Akikuona hivi haraka haraka anaweza akakuona tajiri akakupiga bei. Kwa hiyo nakumbuka alinipa kama 300,000 hivi na 80 hivi. Nilikuwa nahitaji simu, nilikuwa nahitaji Samsung. Baada hapo bwana nikaingia mule ndani. Yeye alikuwa anahitaji simu kama ya 500,000, lakini mimi nikamwambia hiyo 500,000 utachukua kwa 300,000. Nipe 380,000.
Maana ulikuwa unampa promotion.
Kweli alinipa 380,000, na yeye aliona kama hapa sasa nimepata kitonga. Kweli baada ya kuingia mule ndani kulikuwa na sehemu nyingine ambayo unaweza ukatoka, lakini yeye hakujua hilo swala. Mimi nikaa nimeuliza simu alafu nikatoka sehemu nyingine bila yeye kujua. Nikawa nimepiga hela nzuri tu siku hiyo nakumbuka. Kweli sasa hapo laiti kama ingekuwa ni simu angeweza kunitafuta na kunipata, lakini pesa huwezi kumtafuta mtu mzee. Nikaondoka zangu na zile pesa sikutaka kuzifika nazo kwenye kijiwe, zikawa mfukoni mwangu hivyo hivyo, nikaendelea kusongeza maisha. Nakumbuka baada hapo kuona wenzangu wengi walikuwa wanatamba na mageto, ikanibidi na mimi niende nikachukue chumba sehemu. Nilichukua chumba pale Malapa pale. Nilichukua chumba, baada ya kuchukua chumba nikawa nikitafuta sehemu kijiwe.
Shughuli zenu ikawa ni nini sasa? Utapeli utapeli tu mjini.
Nikaanza sasa biashara za utapeli. Hapo nishamtapeli ile mdada, kichwa kinamuuma. Siku hiyo nikapiga simu Zanzibar.
Zuu alinipigia simu lakini kwenye namba nyingine tofauti. Kaniambia bwana, jamaa amerudi lakini unatafutwa sana.
Afariki.
Katika upelelezi zaidi hata rafiki yako Makame amekamatwa kwa ajili ya kutaja wewe ulipo na ulizo zaidi kwamba alomtoa pale ni nani. Kwa hiyo mzee anatembea na harabi yako anakutafuta na hata huko ulipo anakutafuta. Ikanibidi nishtue sana ile. Nikabaki njia panda, sijui nafanyaje. Siku hiyo sasa rafiki zangu walikuwa wameiba pikipiki. Baada ya kuiba pikipiki, bahati mbaya yule mtu naye walimuua baada ya kumuibia pikipiki. So msako ulikuwa mpaka pale Kariakoo. Siku hiyo taarifa hiyo tulikuwa hatuna kwamba jamaa wameiba. Lakini mtu ambaye alikuwa amewahisia ndugu yake amefariki akasema huwa anakaa sehemu fulani, Kariakoo sehemu fulani. Kweli siku hiyo mimi nilikuwa nimechoka sana, nikakaa katika hilo chimbo, nilikuwa nasubiria mazingira nini ya kutapeli tapeli watu. Cha ajabu pale askari walikuja wengi. Kulikuja askari kama 8 hivi. Kwa hiyo wakatukamata, mimi mwenyewe nikakamatwa, tukawekwa kwenye defender tukaondoka zetu. Sasa nikajua ndo mzee kashatuma watu ili mradi waje kunikamata. Kufika pale kituoni tukauliza tatizo nini, tukapigwa mabao, tukapigwa, yani tukapigwa kweli kweli mpaka na virungu vya ugoko. Mimi nikajua ni yule mzee, kabidi tu nikae kimya. Katuambia bwana, ndio wale watuhumiwa. Nikaanza kusikia taarifa ndio watuhumiwa ambao muibia mtu pikipiki afu akamuua. Nikaona kumbe sio ya yule mzee. Ndio watuhumiwa sini na nini, tukachukuliwa tukawekwa. Sasa tunatakiwa tujibu kwamba tukio hilo tulifanya wangapi. Sasa tukawa na askari pale mpelelezi pale, kila mtu anaipigwa, kila mtu anaipigwa. Anasema bwana, kila mtu anakataa, kila mtu anakataa, kila mtu anapigwa nakataa. Mimi nikafika na mimi nikapewa vya kwangu, nikamwambia hapana, mimi sihusiki, hapana, mimi sihusiki, hapana, mimi sihusiki. Kweli bahati nzuri alikuja kaka wa marehemu, kwa sababu kipindi anatoka na wadogo zake na mdogo wao kwenye pikipiki aliwaona, akaambia hawa sio hata mmoja, sijamuona hata mmoja hapa, lakini hawa watakaa mpaka tupate ushahidi wao kwamba wenzao wako wapi. Tulichezea sana virungu, chezea sana virungu naambiwa, sababu ule mtu amekufa mpaka miguu inatoa damu, unapigwa virungu mpaka unachubuka. Piga sana virungu, pewa adhabu. Yani tulikuwa napewa adhabu nzito, adhabu kali. Mmeua, mmeua. Hapa mtoke mpaka upelelezi ufanyike. Kweli. Lakini sasa wasiwasi wangu kwamba yule mzee akija huku Dar akaanza kunitafuta, mfano kafika kwenye kituo kanikuta, nafikiri kitakuja kutokea nini? Nikawa sina ile wala lile. Yule jamaa akarudi akasema, bwana hawana makosa, wenye makosa tayari washakamatwa, wale wezi ambao walishaiba pikipiki na kuua washakamatwa. Nikasema hapa kama itatokea natoka, sitokaa tena Dar, Dar ni pagumu sana. Kweli siku hiyo nakumbuka, baada ya kuletwa taarifa hiyo tukatolewa. Sasa tulitolewa baada ya kukamatwa wale watu, na tukapewa masharti kwamba pale sehemu ambapo kwenye ile kijiwe chenu tusiwakute, na kile kijiwe sisi tunakuja kukivunja. Tukaambia sawa. Tukawa tumeondoka katika kile kijiwe. Nikawa sihitaji tena kukaa pale. Nakumbuka nilienda Buguruni. Buguruni sasa nikafika pale stendi Chama, nikawa nachezesha vile vikopo yani. Yaani natia kitu afu nakwambia utia iko wapi? Utapeli ukawa unaendelea. Kweli nikawa nachezesha pale, ikawa inanipa pesa, siku nyingine naondoka pale nimeliwa. Ili mradi nipate pesa, ili mradi niweze kuondoka kusafiri. Nikakutana na msukuma mmoja, alikuwa anaongea na simu.
Oh, yani mashamba yangu bwana nimelima, lakini sina mtu ambaye anaweza akasimamia hilo shamba, na nimwambia ndugu zangu, lakini naonekana kama wanadharau, na mimi na huko natafuta mtu ambaye anaweza akaenda kulisimamia shamba langu. Ikanibidi nisimame pale pale ili mradi nimsikilize anayoongea, ni bora nikalime sasa. Baada ya kumaliza kuongea na simu, mimi nikamuomba kama inawezekana, nikamwambia mimi naweza kuifanya hiyo kazi, naweza kuisimamia vizuri tu. Akaniambia sasa mimi nakujua, mimi sikujui. Akaniambia naomba unisaidie ndugu yangu, mimi nitafanya chochote ambacho unachokihitaji na utafurahi, imani iko hivyo. Akaniambia hapana, mimi nitatafuta mtu ambaye anaweza akanisaidia hili swala. Sawa, hamna shida. Nikawa nimeachana naye. Nikakutana, nikaenda pale kituoni ambapo nilipokuwaga nafanya kazi ya ukonda, nikakutana na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni dereva wa magari makubwa Icha. Nikamwambia bwana, ndugu yangu mimi natafuta kazi. Akaniambia bwana, dereva yenyewe huwezi, laiti kama ungekuwa na uwezo wa udereva mimi ningejua nakusaidia nini, lakini sasa udereva huwezi. Sasa mimi nitakusaidia lini? Nikamwambia mimi hata kama mfano nikawa konda fresh. Akaniambia hapa konda hapa wako wengi kweli kweli, si nini na nini, lakini nipe namba zako, kuna ndugu yangu mmoja ni mtu wa magari makubwa yale ya mikoani, kama unaweza nitakuunganisha naye, unakuwa tanboy. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kweli baada ya pale akaniunganisha na jamaa yule, akaniambia bwana, mimi na ndugu yangu hapa nataka ufanye naye kazi. Yeye yupo kwenye magari makubwa, huwa anasafiri hata usiku wa manane. Kweli jamaa akanikubali, akaniambia bwana, njoo tufanye kazi, ila uwe makini huko, kazi za huko ni ngumu, oh, kazi za uvumilivu. Nikamwambia hamna shida kaka, mimi mradi nipate kazi. Nikawa na muda mwingine Zuu ananipigia simu, muda mwingine anatuma message. Okay, atuma message huwa tunaongea, ananiambia anajili kule, Makame anateseka. Leo ikawa inaniuma sana, lakini mimi mwenyewe siwezi kurudi kwa sababu Makame anateseka, anateseka. Kweli siku hiyo nakumbuka ndo safari yangu ya kwanza, tulikuwa tunatoka hapo tunaelekea zetu Morogoro.
Napeleka mizigo.
Napeleka mizigo mji kasoro bahari huko. Jamaa akatembea sana na gari, katembea sana na gari, tembea sana na gari. Na mimi nilikuwa mbele pale na dereva nini. Nikasema ukitaka kujua kitu uwe karibu na hicho kitu. Kweli baada ya kutembea sana na gari kufika mbele, kuna vitu vya ajabu sana tuliviona. Mimi nikawa namforce dereva, bwana simamisha. Tulikuwa tunaona kama watu usiku, kama kuna mkusanyiko wa watu kule mbele wanaenda kuzika. Alafu huwezi amini ulikuwa ni usiku wa manane. Nikaambia hao watu wanapita barabarani wanaenda kuzika, simamisha gari. Akaniambia we fuata hapa kilichokuleta, wewe hujui vitu vya huku. Lakini wale si watu. Akaniambia wewe, akaniambia angalia simu yako. Kweli kuangalia simu ilikuwa ni saa 8 usiku. Akaniambia ukisha kuona kuna watu wanazika saa 8 usiku, na hapa yenyewe gari inaendesha, lakini hao watu unawapata uwapati? Nikamwambia mbona tuwapati? Basi hao wanakuzuga usimamishe gari umeisha. Nikasema issue za hizi mimi sijuagi. Nikamkuta jamaa hata kuongea na mimi tena hataki.
Kila unapokwenda kuna changamoto.
Kila tunapoenda tuna changamoto. Kuna sehemu sasa gari kidogo ikawa imezingua, lakini ni sehemu ambayo inatisha. Yaani sio sehemu ya kusimama kabisa. Akaniambia hapa sio sehemu ya kusimama. Kwa hapa tunalala kwenye gari mpaka asubuhi.
Mlikuwa mnatembea usiku kwa usiku.
Usiku kwa usiku. Usiku kwa usiku. Lakini baada ya muda kupita kweli palikaribia kupambazuka, jamaa alitoka na kutengeneza gari kidogo, tukaondoka tena na gari.
Ikaenda sana, tukafika mpaka kule tunapofika. Lakini cha ajabu nikamwona mwenzangu kuna sehemu alielekea ya mapolini, lakini cha ajabu alichelewa kurudi. Mimi ikanibidi nibaki pale pale kwenye gari kwa sababu sitaki tena kujifanya mjuaji, naweza nikakosa hata kazi yenyewe. Baada ya yule jamaa kurudi akanikuta pale pale kwenye gari, akaniambia da, wewe ushuki utembei tembei kidogo. Nikamwambia ngoja mimi nitabaki hapa hapa tu. Kweli trip ya kwanza ilikwisha, huku simu message za Zuu zikawa zinaonyesha kuwa yani ni kama vile na analalamika kwamba ndugu yako huku anapata matatizo, rafiki yako, lakini wewe upo huko umetulia, wanateseka sana. Naenda kumpelekea chakula, namuona ameumia umia sana. Basi baada ya muda kidogo mzee ananipigia simu sasa, Mpemba.
Alipataje namba yako?
Mpemba, namba yangu ambayo nipigia kwa sasa ni baada ya kumbana Makame, kuchukua simu ya Makame. Maana walikamatwa kina Makame, walivyokamatwa na yule alivyogundua tu kwamba ni rafiki yangu, shida ndio ilianza hapo. Na baada ya walinzi kuonyeshwa Makame, siku zile alifika siku ya kusoma ile nyakati usiku, alimuita ingia ndani. Kwa hiyo alipata namba muli baada ya upelelezi wa askari. Mzee alinipigia. Sasa kuiangalia ile namba kama nikawa naijua, lakini nikaipokea. Nilipoipokea, baada ya kuipokea nikasikiliza sauti, alikuwa anaweka vitisho kwamba uko wapi, uko wapi, kwa nini umeondoka nyumbani, tulichokubaliana umekisahau. Nikaikata ile simu. Baada ya kuikata ile simu, nikachukua namba ya Zuu na Makame, alafu nikaitoa ile laini nikaiacha kule Morogoro. Nilivyoiacha Morogoro, najua tu kwamba serikali inaweza katraki. Kwa hiyo simu sehemu ambayo naiacha ile laini ataikuta hapo hapo. Kweli nikaondoka kutoka trip tena na jamaa yangu mpaka Dar es Salaam. Tukarudi pale Tingo alikuwa analalamika sana. Oh, huyu jamaa bwana angeweza kusababisha gari hata nikatia mtaroni. Yaani ni mtu ambaye hajui kabisa hizi kazi. Tumefika mida ya saa 8 usiku, ananiambia naona watu sijui, anaona watu naenda kuzika si nini, nisimamishe gari. Kwa pale akapeleka malalamiko pale ofisini, lakini kanikuta kama mwenyewe najionea aibu kwamba ile kazi kumbe sijui. Nikajikuta napiga kelele katika gari. Kwa hiyo yule dereva akapeleka malalamiko ofisini kwamba ni mtu ambaye siwezi ile kazi. Kwa hiyo anataka mtu mwingine. Alalamika sana, na kulalamika kwake inaonekana kwa sababu mimi hanijui wala hatujuani, na kwa sio rahisi sana kuweza kunitetea kwa bosi wake. Ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku nikarudi gito kwangu na kiasi ambacho nilichopata cha pesa, nikakuta message za Zuu. Nilikuwa nimetumia message na Zuu, akaniambia bwana, huku ndugu yako anapata sana matatizo. Alafu bwana, kilichotokea huku ni kwamba mume wangu alikuja mpaka nyumbani. Baada ya kuja nyumbani sasa, baada ya matukio yale kutokea, akaja nyumbani sasa kamilifu kwamba kunichukua tuweze kurudi nyumbani. Maana kipindi ambacho alichokuwa nafanya msako kukutafuta na kumkamata Makame, wenzake walikimbia na wote amewafungulia kesi kwamba walikuja nyumbani kwake na kuna vitu wamemuibia. So mzee yule Mpemba alivyokuja pale nyumbani, alikuja Alipokelewa vizuri kabisa na mama, lakini vile vile mama akamwambia hongera. Akamwambia hongera nini? Akamwambia bwana, mke wako ni mjamzito. Kwa hiyo tumemfanyia vipimo, ni mjamzito, maana alikuwa anaumwa kidogo. Sasa katika kumfanyia vipimo tukakuta ni mjamzito. Kwa hiyo mke wako ana mimba, hongera sana. Yule Mpemba akawa anafurahi tu kama kuwafichia siri, lakini yeye anajua ni kwamba akawa anajiuliza, mimi sikumuingilia mke wangu mwenyewe kimoyomoyo, lakini ana mimba, ni mjamzito, sasa itakuwa ni ya nani? Kwa hiyo akabaki kuwa dilema na hasira zake zote zikaja kwa Sudi kwamba ndo atakuwa alikuwa amempa ujauzito mke wangu. Kwa hiyo ikawa ni hasira mara mbili ya kumtafuta, na leo ikawa inamuuma, kwa nini amuingilie mke wangu wakati kazi nilompa ni ya kuniingilia mimi. Akajikuta pale anaitoa aibu kwa sababu asije akaaibika, anaweza akaanzisha swala ambalo hata Zuu mwenyewe akajitetea kupitia ile kazi ambayo yeye anaifanya. Kweli ikambidi akae kimya na akafurahi sana, akaonyesha kuwa ana furaha kwa tukio ambalo lilotokea. Kipindi hicho Makame alikuwa kituoni. Kweli akatoka yule Mpemba pale pamoja na Zuu wakakaa pembeni, akamwambia bwana mke nani, akaanza kuongea na mke wake 1 2 3, akamwambia mke wangu, kaanza kumuuliza una mimba, akaniambia ndio ni mjamzito kama alivyokuambia mama. Lakini sasa naye akuonyesha kureact sana kwa mkewe.
Nataka kuuliza umepataje pataje?
Kwa sababu anajua nikishaanza kutibua hapa atakuwa ni yale yale tu, akasubiri kuwa ataongea na mke wake nyumbani. Lakini Zuu akaomba sana, akaambia mume wangu, naomba yule mtu ulompeleka pale ndani, naomba uweze kumwachia huru aondoke akafanye mambo yake. Akaambia kama ukitaka yule nimwachie, naomba uniambie tu kwamba Sudi yuko wapi. Ukiniambia tu Sudi yuko wapi, basi mimi namwachia yule, kwa sababu wale walikuja nyumbani na kutaka kuiba nyumbani kwangu, kwa taarifa walizonipa walinzi. Akanambia huyo au hawahusiki, ila tu wenyewe walimuhisi walinzi wako. Akajitahidi kumtetea pale, lakini ikawa ni ilimuumiza tu kichwa. Lakini akamwambia kama uhitaji yule kumwachia mimi huko nyumbani kwako sitorudi, ni bora unipe talaka yangu hapa hapa niishie, na unajua kitu ambacho kitachoendelea hapa nyumbani, nitawaambia kila kitu. Akamwambia wewe usinitishe mimi,